Wa mikutano ya bunge la Kenya. Mimi binafsi huwa napenda kusikiliza bunge la Kenya. Tunafanya hivyo kwa kuwa yanayojadiliwa humu nasi yanatuhusu. Niseme tu kuwa bunge la Seneti la Kenya na bunge la Taifa la Kenya linatusisimua kwa mengi. Tunafurahia upana wa demokrasia yake, uzito wa mijadala yake na hamasa ya wabunge wake. Tulifurahishwa zaidi na uamuzi wenu wa kuanza kutumia lugha ya Kiswahili ndani ya bunge. Na ndicho kinachonifanya mimi nisikilize bunge la Kenya na enjoy kile Kiswahili kile. Kiswahili chenu kina vionjo vingi, kuna vionjo vyake ambavyo peke yake ni burudani tosha kusikiliza. Nilikuwa namsikiliza Mheshimiwa Spika anavyoshindwa kutaja namba za miaka kwa Kiswahili, lakini inafurahisha kwamba mlishatunga kanuni za bunge kwa Kiswahili na mkamwalika Mheshimiwa Job Ndugai kuja kuzindua kanuni zile tarehe 31 Oktoba 2019. Hii inatia moyo kwamba tuko pamoja na kweli mnataka kutumia Kiswahili, lakini hatua kwa hatua. Rai yangu kwenu ni kuwaomba mtusaidie kulea uhusiano wetu mzuri, ndugu zangu wa bunge. Nasema hivyo nikitambua kuwa ninyi ndio wawakilishi wa wananchi na ndio sauti yao wananchi wa Kenya. Ninyi ndio wenye dhamana ya kutunga sheria na kushauri serikali juu ya mwelekeo wa sera na kuongoza wananchi wenu waliowachagua. Dhima yenu katika kukuza ushirikiano baina ya nchi zetu mbili ni kubwa sana. Mna uwezo mkubwa wa kuamua kasi ya ushirikiano wetu iwe ya haraka ama ya kusuasua kwa aina ya sheria mtakazozitunga na sera mtakazozipitisha. Dira na mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita ninayoiongoza ni kudumisha mazuri ya awamu zilizopita, kuyaendeleza mema yaliyopo na kuleta mazuri mengine mapya. Hivyo nimekuja kuahidi kuwa chini ya uongozi wangu, mimi na wenzangu katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutafanya kila linalowezekana kuimarisha uhusiano kati ya nchi zetu mbili. Kama kuna linalolegalega au uhusiano wetu kama unasuasua, basi nimekuja hapa Kenya ili kupakazia. Nimekuja Kenya ili